Tutahakikisha kwamba wale wote waliodhulumiwa kwa namna moja au nyingine basi wanapata haki zao stahiki. Ndugu zangu, katika jamii yetu kuna tatizo jingine kubwa la udhalilishaji kijinsia, udhalilishaji wa watoto. Kila ninapopita naelezwa tatizo hili. Sasa hatuna budi kulivunjia njuga. Kama serikali ijayo pamoja na wananchi wote, tukitaka hili liishe litakwisha. Tutahakikisha kwamba tunaweka sheria kali sana dhidi ya matatizo haya. Tutahakikisha kwamba watendaji wanashughulikia matatizo haya haraka bila urasimu. Tutahakikisha tatizo hili linakwisha mara moja katika jamii zetu. Lakini maovu katika jamii yako mengi, ukiwe pamoja na masuala ya madawa ya kulevya, hususan katika maeneo haya ambayo yana uwekezaji. Nalo hili tutalivalia njuga. Tutahakikisha kwamba madhila haya yanaondoka kwa kupiga vita matatizo haya kwa nguvu zetu zote. Ndugu zangu, naomba nieleze swala jingine ambalo linakabili wananchi wa huku, hususan wa kipato cha chini, wale wajasiriamali. Wawe wajasiriamali waanika dagaa, wauza bidhaa za utalii, mama lishe, wachuuzi, bodaboda, watembeza utalii na kadhalika, bado shughuli zao hazijakuwa na tija ya kutosha. Tutafanya kazi, hii ni ahadi yangu kwenu. Tutafanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunawasaidia kimafunzo, kupewa elimu. Tutatoa elimu kwa wajasiriamali ili wazifanye kazi zao kwa ufanisi zaidi. Tutahakikisha mnapata mitaji kupitia mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia mabenki. Lakini vile vile tutahakikisha mnajiunga katika vikundi ili iwe rahisi kusaidika.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.